Kampuni za Kenya Breweries na Royal Media Services zimeshirikiana kuandaa jukwaa la kukuza vipaji vya vijana nchini kupitia muziki. Hapo jana usiku, tamasha ya kukata na shoka iliandaliwa mjini Eldoret kusherehekea miaka 100 ya ufanisi wa kampuni ya KBL.
Radio Citizen kupitia kipindi maarufu Mambo Mseto
Nilipata kupitia Radio Citizen na kupitia kwake mzazi.
kiliwatambua wasanii wanaoibuka maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa. Nahodha wa Mambo Mseto mzazi Willy M. Tuva akihoji kuwa vijana wana nafasi kubwa sana kunawiri kupitia talanta za muziki na spoti.
Jua kwamba Mseto na Tusker tumekuja pamoja kwa ajili ya kutoa malezi kwa wasanii chipukizi, na mzazi siko lezi kutoa malezi kwa wasanii ambao ni chipukizi.
Wajijenge opportunities wao wenyewe, na wakipata platforms kama hii yenye inataka kuwapea boost, watafute, because haitakuja iknock kwa mlango yako.
Na pia tunapatia fursa wale Next Stars ambao wamefikia mpaka hapa kupata chance kufanya collabo na talent kubwa hapa Kenya.
Na wakanganya ka Nimrod Taabu. But usiogope jifundi.
Majira ya jioni alipobisha hodi, ndipo wapenzi wa muziki na kinywaji cha Tusker walizidi kumiminika katika uwanja wa tamasha mjini Eldoret.
Tuendelee ama tuendelee sana.
Na hata manyunyu ya mvua yaliyodondoka hapa hayangeweza kuwazuia uhondo wa Mambo Mseto. Na wasanii wanaoenziwa na kizazi kipya Timmy Tdat, Bensoul na Arrow Bwoy walitua jukwani. Aliyekuwa jaji katika kipindi cha Tusker Project Fame Ian Mbugua akionekana kufuatilia talanta za vijana hapa kwa umakinifu mno. Barabara sasa zinaelekea pwani tarehe 25 mwezi huu wa Mei, Tusker ikipania kukuza talanta hizi kupitia mpango wa Tusker Next Stars. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Eldoret.